Nayo vipi kwenye mgongo? Huwa unaweka, kuna sehemu unaziweka, unaweka mbele yako unaswali. Lakini hata ikiwa kwenye mgongo, kwa sababu wanasema mafukaha ni kile kitu ambacho kinakamilisha vazi la swala, lakini ikiwa ni kitu kama bagi kiko mgongoni na najisi ziko ndani, haina tatizo, haiharibu swala, swala itakuwa iko sawa. Lakini ikiwa kama hivyo walivyosema, najisi itakuwa ni yenye kuturuzika, iingie kwenye nguo, haribu msikiti, ile itakuwa ni masala mengine. Kuna msingi wa ilmu al-usul kwa upande wa ndugu zetu wanasema daf'u al-mafsada aula min jalbi al-maslaha, kwa kuwa kiwa sehemu kuna uharibifu unaweza kupatikana na kuna uzuri pia, yani manufaa yanaweza kupatikana, lakini yakawa yamegongana. Mfano mdogo ni kama mfano wanaotoa kuhusu Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali. Wanasema kukifanyika hizi sherehe kunakuwa na mambo mawili, kuna uharibifu unapatikana, kuna na uzuri unapatikana. Watu wanamjua Mtume, watu ambao si Waislamu pia wanapata kuona Waislamu kwa kitu kimoja, yani mambo mingi mazuri yanayopatikana, lakini pia na uharibifu unapatikana. Sasa kwa misingi ya kisheria hapa tufanye nini? Je, tutangulize mafsada? Tukitanguliza haya mafsada, tukisema kwa madamu kunapatikana uharibifu, basi haya maulidi sisi tuyavunje. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uharibifu unapatikana, kuna uzinifu, kuna mambo chungu mzima, kuna wizi unatokea, sijui kuna nini. Sasa ikiwa je, tukiangalia, tukifanya, tukichukua msingi kama huu, tukiwa tutautekeleza bila ya kuangalia nisba, kwa sababu wajua, ndipo nakumbuka Sheikh Haidar Hubbullah alikuwa akilalamika akisema msingi kama huu ni lazima sisi tuangalie percentage, hii nisba ambayo ya 100, ikiwa kweli itaonekana kwa kuwa haya mafsada yanayopatikana, uharibifu unaopatikana ni 90%, uzuri unaopatikana pengine ni 10% peke yake. Kiakili, automatic akili inakwambia haina maana hiki kitu kukifanya, automatic. Lakini ikiwa utapata kwenye maulidi, kwenye kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa ali, 99% ni mazuri yanayopatikana, kisha kuna 1% ya uharibifu inapatikana. Kisha uniambie mimi daf'ul mafsada au la min jalbil maslaha, itakuwa si mantiki, itakuwa ni kitu ambao wenye akili hawafanyi. Kwa sababu leo mfano mdogo, wewe chukua, unataka kufungua duka, ukajaribu kuangalia, ukapiga hesabu zako, ukaona hii sehemu hakuna duka karibu na watu wengi wanaishi sehemu kama hizi, na wanaotaka kununua kitu mpaka wende wakatafute mbali. Ukapiga hesabu zako ukakuta mimi nikifungua duka hapa 90% au 95% hili duka langu litaenda vizuri, itahitaji kila siku mimi nikijaza mali. Lakini ukapata 5% kuna baadhi ya changamoto. Je, kiakili wewe utatanguliza lipi? Kwa sababu 5% kuna changamoto, kuna matatizo, lakini 95% inakwambia mafanikio. Utafanya vipi? Utatanguliza 5% kwa sababu daf'ul mafsada, kuondosha mafsada ni bora kuliko kuvuta maslahi, kwa sababu maslahi yanataka kuchukuliwa, mafsada yanahitaji kupigwa pushi na kusukumwa. Sasa je, huu uharibifu unaopatikana katika 5% ndio mimi ni uchukue huu basi nisifanye biashara, au la nitangulize 95% niache hii 5%? Kiakili, kila mwenye akili atakwambia tanguliza 95%, kwa sababu hakuna katika maisha ya mwanadamu mtu ataanza kitu akupe 100 kwa 100. Atakwambia bwana ni 60%, 70%, 80%, hizo nyingine zitakwenda zitakamilika mbele. Kwa sababu ikiwa katika maisha tutasubiri 100 kwa 100, basi hatutoanza kitu chochote. Kwa hiyo kiakili wewe unaangalia asilimia, ukiona hili ninalotaka kulifanya asilimia kubwa lina manufaa ndani yake, basi lifanye. Sasa tukirudi huku pia katika upande wa ibada, sawa sawa ni hiyo ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi, au ni katika swala za jamaa. Ikiwa kweli mfano kutakuwa kuna watu wanaiba viatu, ni mafsada yanapatikana, uharibifu. Lakini ile maslahi ya watu kuswali jamaa, umma kuwa pamoja, kwa sababu lengo la kuswali jamaa sio kuswali jamaa watu watoke.
Tunaambiwa msikiti una mambo mingi chungu mzima. Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliuchukua msikiti kwa kuwa ndio alikuwa kila kitu kikifanywa ndani ya msikiti. Kwa hiyo harakati zote za kijamii ziko ndani ya msikiti. Kwa hiyo 99% ya maslahi ya umma yako ndani ya msikiti. Sasa ikiwa ile 1% ya kuibwa viatu, ile itakuwa ni uharibifu, ni mafsada. Sasa sisi tuache kuswali swala ya jamaa kwa sababu kuna watu wanaiba viatu au la? Tuswali jamaa kwa sababu ndio ina maslahi kubwa zaidi, kisha tuangalie kusuluhisho itakuwa nini, kwa sababu kuna masuluhisho yanaweza kutolewa. Ni kama alivyosema, katika nchi nyingi, kila misikiti unapoingia kuna wengine, kuna visanduku nje, unaweka viatu unafunga. Kuna sehemu nyingine kuna mifuko, unaweka ndani ya mfuko, unaingia nazo ndani ya msikiti. Misikiti mingi inafanywa hivyo, misikiti mikubwa mikubwa, kwa sababu kuna baadhi ya misikiti wewe ukiwa utaingia mlango huu usahau utoke mlango mwingine, utakuwa umetokea kwingine kabisa yani. Sasa ikiwa itakuwa ni mambo kuanza kutafuta, mimi nimeweka viatu vyangu mlango ule wa kule, uanze kuulizia, pengine unahitaji saa zima mpaka uzunguke tena kurudi katika ule mlango uliotokea, kwa sababu ni misikiti mikubwa, ndani iko na mabustani na nini. Sasa wewe unaingia kabla ya kufika msikiti, ndani huwa kuna sehemu za mapumziko, kuna sehemu za kutawadha. Hasa mpaka ukiingia hapa mpaka ufike msikitini. Sasa ukitoka pengine umetoka mlango mwingine, umetoka mtaa mwingine kabisa. Na ndipo maana huwa wameweka pia hii mifuko, mbali ya kuhusu kuziwia hili tatizo la watu kuiba viatu, pia huwa ni kupunguzia watu usumbufu kama huu, kwa sababu mtu ikiwa ni mgeni ameingia kisha akapotea, aanze tena kutafuta milango, pia kwake huwa ni kazi. Sasa kwa hiyo kuna masuluhisho yanaweza kufanywa, hilo si tatizo. Lakini ikiwa kama swali lake, ikiwa mfano viatu vitakuwa na najisi au ameingia na mfuko una najisi, ikiwa najisi itakuwa ni kavu, haitochafua msikiti, hakuna tatizo. Iko ndani ya mfuko, umeweka kwenye mfuko, ni muhimu ile najisi isichafue msikiti, hapo hakuna shida. Lakini ikiwa itakuwa ni najisi ya kwenda kuchafua msikiti, hapo itakuwa ni makosa kuingia nayo ndani ya msikiti. Mtu ni kutafuta nylon, akaifunga kwenye nylon vizuri, akatatia vizuri kwanza, ikiwa ina harufu, zile harufu zisije zikawaudhi watu, kwa sababu mtu mara nyingine yeye yuko na manajisi. Kwa nini nguo najisi, nguo chafu, kwa nini aje nazo msikitini? Asiende akaziweka nyumbani kisha ndo akaja zake msikitini, kwa sababu mwanzo itakuwa ni kuudhi watu na harufu za nguo chafu. Ikiwa ni baadhi ya vitu vinatoa harufu vitaudhi watu wote msikitini. Sasa haya ni mambo ambayo tutakana tuchunge, tusije tukachafua msikiti, pia tusije tukawaudhi wale waumini walioingia ndani, kwa sababu sote tuko ndani ya safina moja. Takana kila mmoja amwangalie mwenzake, ili yeye ile furaha alionayo pia na mwenzake awe na furaha, asiwe yeye yuwafurahi amepata nyama, kumbe yuamuudhi mwenzake na zile harufu za nyama. Kwa hiyo hakuna tatizo kuingia na kitu cha najisi kama kitakuwa hakitochafua msikiti, lakini ikiwa kitachafua basi inabidi akiweke nje au ende akiweke nyumbani. Kuivunja amri ya Mtume hakuna uwezekano, lakini kuna baadhi hata ya maulama wetu wamegawa. Kuna wakati wanasema Mtume yoyote akiwa atasema kitu, kuna mambo mawili: amesema ni kama maoni yake na rai yake, au la amesema kwa kuwa ni juz ya, ni sehemu ya sheria au ni wahi amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi wanasema hizi atakana tutenganishe, kwa sababu na ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi anapoambiwa washawirhum fil amr, shauriana nao, si katika mambo ya dini, ni mambo yanayohusu wao. Kwa hiyo inaweza ikawa mtu ana maoni tofauti akatoa maoni yake, hakuna tatizo. Na ndipo kuna baadhi ya maswahaba walikimpinga Mtume, lakini baadhi ya wasomi wasema la, kila anachokisema Mtume hairuhusiki kisheria kumkatalia au kumpinga. Na ndipo baadhi wanasema ile la yantiqu anil hawa, kila anachokisema ni wahi, yani hasemi kitu kutokana na matamanio ya nafsi yake, kwa sababu yeye ni mtu mkamilifu. Anachokisema ni kitu cha sawa, ni kitu ambacho wao, yeye ndio rais wa hiki chombo, yeye ndio rais wa safina, yeye ndio inaambiwa mutahharuna, waliotahirishwa. Wao ndio wale maibilisi. Ibilisi mwenyewe alisema nini? Alisema kwa kuwa mimi siwezi illa ibaduka almukhlasuna, wale watu ambao umewatakasa mimi siwezi kuwakaribia. Kwa hiyo hawa ni watu wenye sifa zote kama hizi.
Basi kwa hiyo kila wanachokisema ni kitu ambacho si kwa matamanio ya nafsi zao, huwa ni kitu kimekamilika, kimetoka kwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanatuambia haifai kuwahalifu, ni lazima kila wanachokisema sisi tukifuate moja kwa moja. Lakini kuna baadhi wasema la, kuna baadhi ya ni rai zao wenyewe, kama kwa sababu kuna mtume kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kwa kuwa pale inatakikana kila anachokileta, kwa sababu yeye ni mtume, mimi ni lazima nimfuate. Lakini asema kuna baadhi ya wakati la, mfano kama mahusiano yake yeye na familia yake, yeye kama yeye, sio yeye kama mtume. Nasema yale huwa hayana mahusiano na Uislamu, ni baadhi taban, sio wengi. Kwa hiyo ni utaangalia mrengo wako uko huko huko huko, lakini ile ambayo ni inakubalika sana ni kwa kuwa kila anachokisema ni lazima sisi tukifuate. Na ndipo maana wakasema sunna za Mtume sallallahu alaihi wa ali ni sawasawa, ni yale aliyoyafanya akasema kwa kuwa hii nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au la. Sunna ni yale mambo yake, kwa sababu mfano sisi twamuona Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuwa apenda, mfano akitoka apige mswaki, mfano akitoka apenda kuoga, atakwenda kwenye maji ajiangalie, ajitengeze, akienda mfano anakwenda kwa utaratibu, akitoka anatanguliza mguu wa kulia, akirudi, yani utakuta akiingia choni anatanguliza mguu wa kushoto. Asema hizi ni suna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo sisi madamu wewe ni mu'min, si lazima akwambie fuata, yatakikana umfuate madamu wewe umemkubali yule mtume. Khalifa wa pili alipinga yeye, na alisema wazi kwa kuwa asema mut'atani kanata fi ahdi rasulillah, mut'atul haji wa mut'atun nisa. Asema zilikuwepo wakati wa mtume, lakini na mimi nazikataza, na alikataza. Na ndipo kuna baadhi ya makhalifa kama kina Ibn Abbas walikimpinga wakisema kwa kuwa la, ni sunna ilikuwepo wakati wa mtume na imeshuka aya ya Qur'ani, kwa hiyo hakuna mtu, kwa sababu muta sio haikuletwa na mtume bwana, muta iko ndani ya Qur'ani. Faman istamta'tum bihi minhunna fa'tuhunna ujurahunna faridha, ndani ya aya ya Qur'ani. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Kwa hiyo ni Qur'ani ndio imeteremsha. Sasa tatizo liko hapa, kwa kuwa baadhi wanasema hii aya ilikuja aya nyingine ikaifuta, na baadhi wanakataa. Tatizo liko hapa, baadhi wanasema ilifutwa mara mbili, wengine mara tatu iliruhusiwa, kisha ikaja ikakatazwa, kisha ikaruhusiwa, kisha ikaja ikakatazwa. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu wenyewe pia hawana dalili za kukinaisha kwa kuwa kweli hii imekatazwa. Lakini hata Imam Ali salamullahi alayhi alikuwa akisema lau kama ingekuwa sikukatazwa muta, basi hakuna mtu angefanya uchafu isipokuwa mchafu, kwa sababu kitu cha halali kipo, kitu chepesi, kitu ambacho kimeruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho hakina dharubu kile mtu aseme sina uchumi, sina hivi, sina nyumba, sina vile, kwa sababu ni umbile la binadamu kama vile linavyohitaji kula, kuna na mahitaji mengine pia. Sasa lakini katika haya mahitaji mengine ni mawili, ima mahitaji haya yawe ni mahitaji mtu aende akayafanyie kwa njia isiyo sawa, au ayafanyie katika njia sawa. Kwa hiyo tukapewa hii njia sawa. Ikiwa hii njia sawa ipo na inafanya kazi, kwa nini mtu aende akafanye katika hii njia ya makosa, njia ya uzinifu? Kwa hiyo ndio Imam Ali akasema la mazana illa shaqi, lau muta isingetakatazwa basi hakuna angezini isipokuwa mtu mchafu, mtu muovu. Kwa hiyo kweli alikataza na baadhi ya maswahaba wakampinga, na kuna baadhi walikuwa wakisema wazi kwa kuwa mkitaka tutawatajia baadhi ya maswahaba ambao ni watoto wa muta na ni watoto wa halali na walikuwa wanaishi. Kwa hiyo mkweli kuna baadhi, na si muta peke yake, alikataa mambo mengi. Kuna mambo kadhaa aliyakataa, mpaka kuna baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi alimwambia kwa kuwa lam tu'min aslan, yani kwa maana wewe sio kwa kuwa umeshuku hili, yani kwa maana wewe hakuna wakati ulikuwa umeniamini yani. Na ndipo hata ukifuatilia pia katika yale mambo ya Al-Aqaba, wale Mtume sallallahu alaihi wa ali alipokuwa na baadhi ya maswahaba anapita juu ya mlima Akawaamrisha hawa wengine wapite kwa chini. Ilipofika usiku, ni masahaba wachache aliokuwa nao, kuna wengine wakaja wamejifinika kabisa, walikuwa wamejifinika na wamepanda juu ya farasi, wakawa waja kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na ni historia, si katika vitabu vyetu, vitabu vyao. Wakawa wamekuja kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa ali, na ilikuwa ni kiza. Sasa wao wakajua wazi hawa Mtume hakutuona, lakini Mtume akawaona, na ndio alipotoa sauti wakarudi wakakimbia. Walipokimbia ndo Mtume alimwambia, sijui ni Hudhaifa au nani, akamwambia ukitaka nitakutajia mmoja mmoja. Na ndio mmoja katika maswahaba waliokuwepo alikuwa akimfuata Hudhaifa mara kwa mara akimuuliza, je, mimi nilitajwa na Mtume? Akimwambia la, anta fi khair, wewe uko katika khairi. Sasa ikiwa wewe hukuwepo katika wale, ulikuwa unajishuku nini time zote kwenda kumuuliza? Kwa hiyo ni mambo ambayo historia ina mambo mingi, lau mutaisoma basi mtu mara nyingine mpaka unachanganyikiwa ukiingia kwenye historia kuisoma. Kuna mambo chungu mzima ambayo ni mazito, yani hata akili kuikubali. Leo ndugu zetu Masuni, wajua je, lengo lilikuwa ni kukataa hadithi za Abu Huraira au lengo lilikuwa ni kuzikataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi? Kwa sababu Abu Huraira ilikuwa anayoyasema si yake. Lakini pia kuna kitu muhimu sisi pia tukiangalie kumhusu Abu Huraira, hata kumhusu Ibn Abbas, kwa sababu Ibn Abbas wakati wa Mtume alikuwa bado mtoto mdogo, lakini kuna hadithi utasikia yeye pia alikuwepo, na Abu Huraira alislimu miaka miwili au mitatu ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wa ali. Lakini utasikia hadithi nyingine ambazo zilikuwa Maka zimepokewa na Abu Huraira, nyingine zimepokewa na Ibn Abbas, kama zile wanazomsingizia pia Abu Talib kwa kuwa ati hakupiga shahada na nini, utapata wamepokea ni wao, na ni watu ilikuwa bado Ibn Abbas ilikuwa bado ni kitoto kidogo na Abu Huraira ilikuwa bado hajawa Muislamu. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna mtu amepokea, ni nani? Au nyingine utasikia zimepokewa na Nana Aisha. Nana Aisha pia ilikuwa hapo bado hajaingia kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, pia naye ilikuwa ni mtoto mdogo. Sasa ukiangalia baadhi ya hadithi pia zenyewe zina mitihani ikiwa utajaribu kuzifuatilia kwa ukaribu. Lakini je, tuangalie kwa khalifa wa pili alipokataza hadithi, kwa sababu yeye alisema kuanzia mwanzo, alisema hasbuna kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatutosha. Ni kwa lengo gani? Inabidi pia mfanye research, muangalie ni kwa nini aseme hasbuna kitabullah, kwa sababu kuanzia Mtume sallallahu alaihi wa ali aliposema kwa kuwa ituni, nipeni niwaandikie wasia ambao hamtapotea baada yangu, yeye si ndo alisema kwa kuwa hasbuna kitabullah. Sasa kwa hiyo pale alipotaka kuzichoma zile hadithi alitekeleza yale kwa kuwa hasbuna kitabullah, hatuna haja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na ndio akazichoma hizi hadithi. Unazozipata wanahistoria wanatuambia zilianza kuandikwa wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Sasa na wakati huo ni kipande kirefu, tuseme alal aqali ni karibu karni mzima yani. Sasa je, zilipatikana sawa sawa au zilikuwa zimesha chakachuliwa kama wenyewe wanavyosema na kuchujwa chujwa na kutiwa mambo mengine, Allahu aalam. Lakini hayo ni mambo ya kweli. Lakini pia kitu cha kusikitisha, kuna watu walikatazwa kutoa hadithi na hadithi zikachomwa, lakini kuna watu walipewa nafasi kama kina Kaabul Ahbar, wakawa ndio wasemaji rasmi wa Uislamu, na ni watu ambao walikuwa wakileta visa vya Mayahudi, na ndio utapata hizi Israiliyati zinazozungumzwa zimeingizwa kwenye hadithi, zimeingizwa kwenye tafsiri za Qur'ani, ni kutokea kwa kina Kaabul Ahbari, na walipewa nafasi wakawa wanazungumza vile wanavyotaka. Zimetengezwa kwa kuwa ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo ukimkhalifu huyu khalifa umemkhalifu Mtume, na ukimkhalifu Mtume umemkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walitengeza kwa makusudi hizi. Sasa kwa hiyo zikatengezwa ikawa watu pia wanawaogopa, na Abu Huraira alitishiwa mpaka kupigwa mbati yani. Kwa hiyo ndo ilibidi yeye pia anyamaze, na kwa sababu angalia, hata ikiwa mtu atasifiwa kwa kuwa ni mtu si mkweli au si mwaminifu, si kwa maana hadithi zake zote basi zitakuwa za uongo. La, kuna baadhi ya hadithi kutokana na vipimo vya wataalamu wa hadithi unaweza ukazipata ni sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya hadithi, kwa sababu wenyewe wanavyokwambia, wanakwambia kuna qarain muayyida. Mfano, nimepata hadithi moja mbili ambazo ni sahihi, Kisha utapata wale ambao si waaminifu pia wamepokea hadithi kama zile zile. Sasa kwa hiyo hizi zitakuwa zinatilia mkazo na kuzifanya hizi tatu au mbili ziwe na nguvu zaidi, lakini si kwa maana kwa hiyo kwa hadithi zao zote zitatupwa, la. Kwa hata maimamu wakati ule pia utakuta kuna baadhi ya watu walikienda wakikaa kwa Imamu Ali salamullahi alayhi, kwa Imam Hasan, Imam Huseini, na wakinini zile hadithi, lakini ilikuwa wakizihifadhi wenyewe. Hasa kuna wale watu waliokuwa hai walizihifadhi. Kuna mazungumzo marefu kwanza kwa kuwa yule kweli ni babake Nabii Allah Ibrahim au si babake, kwa sababu sisi tunaamini kwa kuwa mitume hawatoki kwenye migongo michafu, mushirikina, watu wachafu, wanatoka katika migongo misafi. Kwa hiyo iki ni wazi inathibitisha kwa kuwa yule alikuwa si babake. Hilo ni la kwanza, ni alimlea tu, lakini si babake. Pili, tukirudi kuangalia mitume wote, ilikuwa ni mitume wao wana huruma kwa umma wao zaidi ya nafsi zao, mpaka ilikuwa akiambiwa kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kwa kuwa utajiua nafsi yako, kwa maana sio mtu wewe ni mushriki ni basi umuache, wewe muombee Mwenyezi Mungu amuongoze. Kwa hiyo ndivyo mitume wote walivyo, wanapowaombea wale wanawaombea uongofu. Na ndipo hii maana kwa nini sisi tunawafuata watu ambao tunaamini huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu amepotea. Je, tumpige vita? Sio kumpiga vita, ni kumfuata. Hii ndio falsafa ya al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kukatazana mabaya na kuamrishana mazuri. Moja ndio hiyo falsafa ya ndani ya Uislamu, walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Katika kila jamii, katika kila umma, wakitoka baadhi kwenda kusoma wakaijua dini vizuri kwa ajili ya kuja kuuongoza ule umma wao. Wale wanaorudi wanakuja wanauongoza. Kwa hiyo hiyo ndo falsafa moja muhimu sana kwa mitume na kwa watu wema. Lengo ilikuwa ni kuwaongoza hawa, sio kutaka wende wakaadhibiwe au kutaka wao madamu wamepotea basi sisi, kwa sababu hata Nabii Allah Nuh mpaka alipofikia pale ni kwa maana kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karibia miaka 1000 yeye analingania mpaka alipofika pale kusema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ni kwa maana aliona hakuna uwezekano tena kabisa hawaku kuongoka. Kwa hiyo hilo ndio jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mitume hawawaombei maghfira watu ambao watakuwa ni waovu, kwa sababu hata katika upande wa mambo ya shafaa tunavyosema, pia shafaa ina misingi yake, sio kwamba kila mtu atashufaiwa. Kwa hiyo yale yanayokuja pia kuwazungumzia wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi, yale ni mambo ambayo si ya kweli. Wazazi wake Mtume walikuwa ni watu wasafi, watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sivyo kama tunavyoambiwa Mtume alikuwa akiwaombea mushrikina. La, ile ukiangalia Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Ibrahim walikuwa wanawaombea hawa wawe pia wao na wawe katika waumini, si kwa maana wanawaombea Mwenyezi Mungu awasamehe na wao hali ya kuwa wao ni mushrikina.